Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 9 yanayokuja kwako nami Pastor Myamba. Naenda kuomba kwa ajili yako. Maandiko yanasema roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Na mara zote maandiko yanasema ya kwamba roho hupingana na mwili, kwa sababu roho huyatimiza mapenzi ya Mungu, lakini mwili hupingana na roho, kinyume cha kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Na nataka tuende tukaombe sasa usiku wa saa 9. Watu wengi wanampenda Mungu, lakini roho iradhi, mwili ni dhaifu. Na kuna nyakati ambazo mtu anapitia hali ya uzito, kwa sababu watu wengi wapo kwenye ratiba za miungu migeni. Adui ameshikilia maisha yao na kuwapeleka kwenye ratiba za miungu migeni. Mtu mmoja nilikuwa naomba naye, nguvu za giza zikawa zinaongea, mapepo yanaongea, yanasema huyu anatembea kwenye ratiba zetu kwa sababu huyu ni wa kwetu. Lakini ndani yake yule binti anamkiri Yesu, lakini bado anatembea kwenye ratiba za miungu migeni. Na naongea na wewe mtu mmoja ambaye yamkini unatembea kwenye ratiba ya Mungu. Unampenda Mungu lakini hautembei kwenye ratiba yake. Unang'ang'ana sana inapokuja kwenye ratiba ya Mungu, kwa sababu ipo miungu migeni iliyokushikilia inayodai utembee kwenye ratiba zake. Sasa ninavyoenda kuomba usiku wa leo, ile miungu migeni inayodai ibada ya kutembea kwenye ratiba zao kwako wewe inaenda kuvunjika leo. Nataka niende nikaombe kwa ajili ya uharibifu ambao adui amekuwa akiupanda ndani yako kwa kuleta uzito. Kuna mtu mmoja anaweza akawa haelewi kwa nini anapata uzito wa kusoma neno, kwa nini anapata uzito wa maombi, kwa nini anapata uzito wa kusikiliza ibada za Anza Siku na Bwana, kwa nini anapata uzito wa kutoa sadaka na mafungu ya kumi. Ni kwa sababu ya kutembezwa kwenye ratiba za miungu migeni. Kinywa kinamkiri Yesu, moyo unampenda Yesu, ratiba, lakini haupo kwenye ratiba za Mungu, upo kwenye ratiba za miungu migeni. Nataka niende mbele za Mungu asubuhi ya leo ya saa 9 kukung'oa kwenye ratiba za miungu migeni. Kama ndani yenu kuna matambiko kwenye familia yenu, hivyo mizimu imekushikilia, ninapoenda kuomba kuna uharibifu unaenda kung'oka, kuna hali ya miunganiko inaenda kukatika, na unaenda kutembea kwenye ratiba ya Mungu. Kuna watu wengine hata mfungo huu wa siku 21 ambao tunamshukuru Mungu hawajafunga, si kwamba hawapendi, lakini roho iradhi, mwili ni dhaifu. Roho inapingana na mwili, na ufahamu unaanza kushindilia elimu kinyume na elimu ya Mungu, na kusema usifunge bwana, achia watafunga wao, usifunge bwana, kuna wao watafunga. Lakini adui anajua anachokifanya, kwa sababu anajua ukitembea kwenye ratiba za Mungu hautaweza kurudi tena kwenye ratiba za uharibifu. Na ukitembea kwenye ratiba za Mungu, kuna namna vitu ambavyo Mungu ataviachilia ndani yako ambavyo vitakuwa ni mafanikio, na mafanikio adui hapendi atokee ndani ya maisha yako. Hapendi adui aone kwamba unatembea kwenye viwango vipya, anataka kuendelea kugandamizwa tu, anataka kuendelea kulia. Lakini leo Bwana amedhihirika kuziharibu kazi za uharibifu wa nguvu za giza. Nataka nende nikaombe usiku wa saa 9. Utamwona Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Nataka mtu mmoja aende katika wingu hili na mafuta haya. Utamwona Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Roho Mtakatifu anaenda kukuhudumia kwa viwango ambavyo havijawahi tokea. Zile kamba za kuzimu na mauti zinaenda kuachilia na kukatika kwa namna ambayo haijawahi tokea. Nataka nikuhakikishie, kama unatembea kwenye ratiba ya nguvu za giza, hiyo ratiba itakapokuachia ndipo utakapoona wepesi wa mambo ya rohoni. Ndipo utakapoanza kuona wepesi wa kusikiliza ibada zetu za Anza Siku na Bwana, wepesi wa kusoma neno, wepesi wa kuomba, wepesi wa kila aina ya mambo ya rohoni. Nataka niende mbele za Bwana sasa kwa ajili ya kufanya operation hii, nikafanye maombi haya ya kufunguliwa, maombi ya ukombozi kwa wewe mtu ambaye unatembea katika ratiba za nguvu za giza. Nataka niombe sasa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya maombi ya ukombozi yanayokuja hapa kwenye madhabahu hii wakati huu, na wewe Roho Mtakatifu kupitia mimi mtumishi wako. Roho Bwana, asante kwa maana umelenga kumkomboa mtu mmoja katika uharibifu na ratiba za nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Bwana, ninaomba ukamkomboe yule ambaye roho iradhi lakini mwili ni dhaifu kwa sababu ya kutembea kwenye ratiba za uharibifu, ratiba za nguvu za giza. Roho Bwana, asante kwa maana umeachilia mafuta ya ukombozi usiku huu, unaenda kumkomboa mtu mmoja anayepitia kwenye uharibifu wa nguvu za giza. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya ukombozi, maombi ya ukombozi, maombi ya saa 9. Roho Bwana, nguvu zako zikatembee sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Bwana, mafuta yako ya ukombozi yakatembee mpaka kumfikia ndugu huyu anayenisikia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante maana we Yesu ulidhihirika ili kuziharibu kazi za shetani. Nami naenda kinyume na kazi za shetani, naenda kinyume na malango ya giza, naenda kinyume na uharibifu wa nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Hila zote za adui, madhabahu zote za giza, roho zote za kuzimu ninazibatilisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninang'oa mapando ya giza, ninang'oa madhabahu za giza, ninabatilisha giza la kila aina katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninang'oa uharibifu wa giza wao wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Mapandikizi ya nguvu za giza, roho za kuzimu, hila za uharibifu ninazibomoa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninabatilisha roho za kuzimu, ninabatilisha nguvu za giza, ninabatilisha mapando ya giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ratiba zote za nguvu za giza ninazing'oa leo, ratiba zote za mapepo ninazing'oa leo, ratiba zote za nguvu za giza dhidi ya maisha yako kwa jina la Yesu ninazing'oa leo. Ratiba za nguvu za giza kwenye uchumi wako ninang'oa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Lolote unalolipata limekuwa likipotea, unafanya jambo halifiki mwisho kwa sababu ya ratiba za nguvu za giza. Leo nasimama kama nabii wa Bwana, ninakutangazia mwisho wa mateso yako katika ulimwengu wa roho. Ninatangaza mwisho wa mateso yako katika uchumi wako. Ninatangaza mwisho wa mateso yako katika roho zigandamizazo, roho za mapepo zigandamizazo, roho za madeni kwenye uchumi wako, hali ya kupata fedha kwa shida, kwa jina la Yesu Kristo. Roho zidanganyazo na zipotezazo, roho zinazofujisha, roho zinazoiba, kwa jina la Yesu ninasimama kama nabii wa Bwana, ninabatilisha nguvu za giza, ninabatilisha nguvu za giza. Ninatamka kukombolewa kwako kwenye kona ya uchumi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Mpango wa giza wa roho ya umaskini ndani yako hautafanikiwa tena, kwa maana Yesu alikufa maskini ili ufanyike tajiri. Mimi na wewe tuwe matajiri. Ninaenda kinyume na roho za umaskini, ninaenda kinyume na hila za adui kutembea kwenye ratiba ya umaskini. Ninafuta roho chafu zilizokushikilia, zinazoachilia umaskini ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako wenye nguvu, asante kwa kibali chako. Madhabahu za giza ninaziangusha leo, zilizosimama kinyume na maisha yako, madhabahu za giza zilizonyanyuka kinyume na maisha yako, kupiga hatima yako, kwa jina la Yesu natamka ukombozi, roho ya kukombolewa, ukakombolewe leo katika maombi ya saa 9 ya ukombozi. Ninaita kukombolewa kwako katika jina la Yesu. Hatima yako iliyoibiwa inakombolewa leo katika jina la Yesu. Ni maombi ya ukombozi katika jina la Yesu. Unakombolewa, hatima yako inakombolewa katika jina la Yesu. Ninauliza afya yako inakombolewa katika jina la Yesu. Roho za magonjwa, hila za magonjwa, roho za magonjwa, mateso ya magonjwa ninayabatilisha kama nabii wa Bwana, ninayabatilisha ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaharibu magonjwa ndani yako, ninaharibu hofu za magonjwa ndani yako, ninaharibu dalili za magonjwa ndani yako, ninayaharibu magonjwa yenyewe ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Unakombolewa. Ninaita ukombozi kwako, ninaita ukombozi kwa watoto wako, ninaita ukombozi kwa mwenza wako, ninaita ukombozi kwenye dari ya nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Nyumbani mwako ninaita ukombozi. Hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na magonjwa tena kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na ratiba za mahospitali tena kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na ratiba za maspecialist tena katika jina la Yesu. Nasimama kama nabii wa Bwana, ninabatilisha roho za magonjwa, roho za maumivu, ratiba za magonjwa katika jina la Yesu. Ninakomboa nyumba yako, ninakukomboa wewe na nyumba yako kwa jina la Yesu Kristo, kinyume na magonjwa na migandamizo ya magonjwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema. Ninaita roho ya kukombolewa katika jina la Yesu. Usiku huu, e Mungu aliye hai, saa 9 hii, e Bwana, ninaita roho ya kukombolewa kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu. Ninaikomboa ndoa yako kama nabii wa Bwana, ninaitamkia ndoa yako na iwe nuru leo, giza liondoke kwenye ndoa, na iwe nuru leo, giza na lisambaratika kwenye ndoa katika jina la Yesu. Ninaikomboa ndoa yako, ninaiweka wakfu kwa Bwana, haitatembea kwenye mateso tena kwa jina la Yesu Kristo. Ninabatilisha roho za giza, ninabatilisha uharibifu kwenye ndoa yako, ninaita roho ya kukombolewa. Kombolewa e ndoa, lisikie neno la Bwana. Ewe ndoa, kombolewa leo, lisikie neno hili la Bwana. Hautakaa kwenye mateso tena, hautakaa kwenye msongo wa mawazo tena, hautalia tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana umeudhamiria usiku huu uwe ni usiku wa ukombozi kwa watu wako. Roho Bwana, wewe ni Mungu unayetupenda, unatuwazia yaliyo mema. Hata huyu ndugu unamwazia yaliyo mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa maana unamkomboa kwenye ndoa yake, unaikomboa ndoa yake kama unavyokomboa uchumi wake, unaukomboa uchumi wake kama unavyoikomboa amani yake. Ninaita amani kwa jina la Yesu, amani iliyopotea ndani ya maisha haya. Wewe ni mfalme wa amani kwa jina la Yesu Kristo. Amani itoayo wewe si kama ulimwengu utoavyo. Kwa jina la Yesu ninaenda kinyume na roho ya kukosa amani. Kwa jina la Yesu ninaenda kinyume na stress. Unakombolewa kinyume na stress, kinyume na hali ya kukosa amani. Unakombolewa katika jina la Yesu Kristo. Unakombolewa katika jina la Yesu Kristo. Roho ya hofu, wasiwasi na mashaka inaondoka ndani yako. Roho ya hofu, wasiwasi na mashaka inaachia maisha yako. Unakombolewa kwa jina la Yesu. Unakombolewa mahali uliposhikiliwa kwa muda mrefu, mahali adui amekutesa, mahali umeonewa na nguvu za giza. Unakombolewa katika usiku wa ukombozi. Unakombolewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa amani ambayo tayari umeiachilia ndani ya maisha haya. Umeyakomboa maisha haya kwa kuachilia amani. Roho Bwana, asante kwa mafuta yako, asante kwa nuru yako. Amani yako ni ya ajabu, matendo yako Mungu liye hai ni makuu sana. Ninakushukuru Mungu liye hai, nalibariki jina lako kwa ajili ya maisha haya. Unageuza hatima ya maisha haya, hali ya uharibifu inaondoka, kuna jambo jipya linaingia ndani ya maisha haya, uharibifu wa kila aina. Mimi sijajua unatembelea uharibifu gani, lakini Mungu ni roho. Napoongea Roho anaenda kukuhudumia. Yeye anajua mahitaji yako, anajua changamoto unayoipitia, anajua mahali ambapo adui amekushikilia. Nami natamka kama nabii wa Bwana katika jina la Yesu, mahali umeshikiliwa, ninatamka ukombozi wako. Mahali umeshikiliwa, ninatamka ukombozi wako. Funguka kwa jina la Yesu. Ninatamka kufunguliwa kwako katika jina la Yesu. Unafunguliwa mahali adui amekushikilia, mahali adui Kutesa, upo kwenye migandamizo, upo kwenye kuonewa, ninatamka kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, hautaonewa tena, hautashikiliwa tena, hutatembea kwenye ratiba ya mateso tena. Ratiba ya Lucifer na malaika zake ninakuchomoa hapo. Kamba za kuzimu na mauti ninazikata, mikatale ya kuzimu ninaikata, madhabahu za giza zinazodai ibada ya mateso kwako ninazikata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninaita ishara kutoka juu. Ninaita ishara kutoka juu. Utaona ishara kutoka juu. Kuna mwingine atajisikia hali kama ya kutapika, ujue unafunguliwa. Mwingine anasikia hali kama ya ubaridi, ujue Roho wa Bwana anatembea ndani ya maisha yako. Kuna mtu mwingine atajisikia kama hali ya jasho kutoka, something is happening, kuna jambo linatokea. Ishara ya moto Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Ninaita ishara ya kufunguliwa kwako katika jina la Yesu. Ninaita ishara ya kuwekwa huru kwako katika jina la Yesu. Ninaita ishara ya kuhudumiwa katika jina la Yesu. Ninaita ishara ya kuwekwa huru katika jina la Yesu. Ninaona roho ya uharibifu ikiondoka. Ninamwona Lucifer akiachia na mapepo yake ndani ya maisha yako. Ninaona kamba zikikatika, ninaona mikatale ikiondolewa, ninaona maashera yakichanwa, ninaona vazi la uharibifu likikuvuka, vazi jeupe likikuvalishwa, ukivalishwa vazi jeupe, vazi jeusi liking'oka, likikuvuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, mfalme wa amani. Asante kwa mafuta yako, asante kwa nuru yako, asante kwa kibali chako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Madhabahu hii Mungu aliye hai yaanza siku na Bwana, umeachilia moto kutoka hapa kuelekea watoto wako. Roho Mtakatifu, naita moto huo upenye kila kona ya maisha ya watoto wako usiku huu na kuachilia ukombozi, na huo ukombozi ukawe dhahiri ndani ya maisha ya watoto wako, wakapate burudiko la kukombolewa kwao. Ninaita moto kwa jina la Yesu, ninaita moto kwa jina la Yesu, moto wa ukombozi, moto wa kukombolewa, moto wa kufunguliwa, moto wa kuwekwa huru kwa jina la Yesu, moto wa furaha, moto wa amani, moto wa kicheko kwa jina la Yesu, moto wa kuinuliwa kwa jina la Yesu, moto kutiwa nguvu kwa jina la Yesu, moto wa jambo jipya ndani ya maisha yako. Unakombolewa kwa jina la Yesu, unawekwa huru kwa jina la Yesu. Ni usiku wa ukombozi, ni usiku wa kuwekwa huru, ni usiku wa kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, unakombolewa, unakombolewa, kamba za kuzimu zinakatwa, unakombolewa, uhuru unaingia, unakombolewa, furaha inaingia, unakombolewa. Roho za mauti zinakuondoka, mawazo ya mauti yanakuondoka, hofu ya mauti inakuondoka kwa jina la Yesu. Unafunguliwa kwa jina la Yesu, unawekwa huru leo kama nabii wa Bwana ninavyotamka na ndivyo inavyokuwa ndani ya maisha yako. Nabii wa Bwana ninavyotamka, nguvu ya Mungu inatembea kwako. Kama nabii wa Bwana ninavyotamka, ukufunguliwa kwako, ukombozi wako unadhihirika. Nabii wa Bwana anatamka, kilichokushikilia lazima kikuachie. Hakuna kitu kinachoweza kupinga kauli ya kinabii usiku wa leo. Hakuna jambo linaloweza kupingana na kauli ya kinabii usikombolewe usiku wa leo. Nothing, hakuna kinachoweza kupinga kauli hii ya kinabii inayoachiliwa ndani ya maisha yako. Ninakuambia hakuna giza, hakuna kuzimu, Lucifer na malaika zake wote, mapepo na mizimu yote haiwezi pingana na sauti ya kinabii inayokuja ndani ya maisha yako. Kamba zote zilizokushikilia zinakatika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kamba zinakatika kama Bwana aishivyo, katika jina la Yesu zinakatika na unakuwa huru leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Hakuna kinachoweza kupinga Sauti ya kinabii usiku wa leo, hakuna kinachoweza kupinga. Mauti inaondoka ndani yako, uharibifu unaondoka ndani yako, kamba zinakatika ndani yako. Nothing, hakuna kinachoweza kupinga kauli ya kinabii. Ninaona jambo likitokea ndani yako, mambo mapya yakitokea ndani yako, imani ya mtu inainuliwa. Kuna jambo linatokea linakupa kicheko, kuna jambo linatokea linaachilia uhakika wa usalama ndani yako. Nikuhakikishie wewe ni salama, salama sana. Kilichokushikilia kimekwisha kuachilia, kilichokukamata kimekwisha kusambaratika, waliokusanyana wamesambaratika. Meza inaandaliwa mbele yako, machoni pa watesi, machoni pa jambo lililokuwa ukilipitia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, nami natangaza ukombozi na umekombolewa. Usiku huu wa saa 9, usiku wa ukombozi, umekombolewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Nataka ufanye mambo mawili. La kwanza, nataka ushuhudie ni nini kimetokea kwenye maombi haya, kwa sababu ninaona nguvu ya ukombozi ndani ya maisha ya mtu mmoja. Nataka umshuhudie Mungu aliye hai, umpe sifa, umwaibishe shetani ili hilo jambo lisirudi tena ndani ya maisha yako. Kama kuna ishara ilitokea, ukaona kuna namna unasikia kutapika, unasikia kutokwa jasho, unasikia kutetemeka, chochote kilichotokea, ulikuwa unaumwa ghafla, ugonjwa umeondoka, umesikia chochote kilichotokea, maandiko yanasema tutamshinda shetani kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Nataka umwaibishe shetani. Hiyo ndio kitu number 1. Mwaibishe shetani kwa yale mambo ambayo alishikilia maisha yako. Yesu amekuokoa usiku wa ukombozi, Yesu amekuweka huru. Nataka umpe Yesu utukufu, umwaibishe shetani. Hata kama ni jambo dogo, kwa Mungu hakuna dogo, yote ni makubwa. Hata kama kulikuwa kuna kitu kimekushikilia, ulikuwa na stress imeondoka, ulikuwa na mateso yameachilia hapo hapo. Nataka umshuhudie Yesu, umwaibishe shetani. Utatuma ujumbe wa kusema namshukuru Yesu amenitendea 1, 2, 3, halafu tunamwaibisha shetani kwa kumtukuza Mungu aliyetenda. Na hilo litakuwa ni jambo la kusiliba muujiza wako na ukombozi wako udumu milele. Kwa hiyo ni namna kubwa sana ambayo Mungu anaenda kutengeneza hatima yako. Lakini kwenye kushukuru hapo unatakiwa uambatanishe na sadaka yako. Kama unayo sadaka unasema nataka Mungu upokee shukrani zangu, limetokea hili na hili na hili, na hii ni sadaka yangu ya kushukuru. Ni vyema sana ukashukuru na ni vyema sana ukajiambatanisha na sadaka. Lakini pia kwa wote kwa pamoja, nataka uchukue sadaka yako mahali ambapo naona kabisa haya maombi yameachilia ukombozi ndani ya maisha yako, na kuna namna unataka utembee katika ukombozi huo kwa kusiliba muujiza wako kwa sadaka. Utaibeba sadaka yako na baada ya hapo utaiachilia, na mkono wa Bwana utatembea pamoja na wewe. Mungu wangu akubariki kwa hayo mambo mawili. Nataka uende ukayafanyie kazi, na zaidi ya yote endelea kumshangilia Bwana kwa vile alivyokukomboa. Simulia kwa watu jinsi Yesu alivyokutendea, simulia kwa marafiki zako jinsi Yesu alivyokutendea. Unaendelea kumwaibisha shetani. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: 0713 84 21 23 au 0744 95 98 25 17 ama 07 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema. Amen.